Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake na utukufu wake ametujalia sisi waja wake, mimi pamoja na wewe unanitazama na kunisikiza. Leo ikiwa ni siku nyingine tunafikishia na darsa, na darasa hili ndugu yangu, usikubali ukapita darasa hili bila kulisikiliza darasa hili mpaka mwisho kwa ajili ya kupata faida, na faida yenyewe ambayo itapatikana ni faida ya hijabu. Hijabu, faida ya kinga, ya kujikinga dhidi ya mabaya, ubaya wa aina yoyote, dhidi ya wachawi, dhidi ya wanga, dhidi ya sihiri mbalimbali tunazokutana nazo barabarani. Lakini leo tutatazama uradi huu mzito ambao utakuonyesha muujiza katika maisha yako. Ni kuombe Muislamu, anza sasa kutumia ama kuushika, maana uradi huu utaziona faida nyingi sana endapo kama utaufanya uradi huu katika maisha yako. Mtume Muhammad amesema, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mwenye kusema maneno haya kila siku mara 100 hii mara 100 yoyote yule, basi inakuwa ni kinga tosha kutokana na wachawi, kutokana na majini, na atakuepusha Mwenyezi Mungu na kila aina ya ubaya unaokuzunguka kulia kwako, kushoto kwako, mbele yako ama nyuma yako. Basi endapo kama asubuhi ndio umefanya, basi Allah atakukinga mpaka kesho yake asubuhi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kama umefanya jioni, basi Allah atakukinga kuanzia ile jioni mpaka kesho yake jioni. Kama umefanya mchana, basi Mwenyezi Mungu atakukinga kuanzia mchana ule uliofanya, basi mpaka kesho yake tena mchana. Kwa hiyo maana yake kama utafanya asubuhi, basi hakikisha mpaka kesho yake asubuhi unafanya tena. Maana yake hii ni kinga ya siku nzima. Hii ni kinga ya siku nzima. Kwa hiyo Allah atakukinga. Kwa hiyo jitahidi sana, manake kila siku uwe unasoma angalau asubuhi kabla ya kutoka nyumbani kwako. Hemu soma kwanza haya maneno kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala akutengenezee. Hemu fanya ndio uradi wako wa kila siku asubuhi. Allah atakufanyia hijabu, lakini bado vile vile Allah ataenda kukufungulia katika majambo yako unayokwenda kuyafanya. Kwa hiyo ni kinga kubwa sana juu yako wewe na faida nyingi kwa idhini ya Allah atakuwezesha. Leo nimekupa faida hii kama kinga kupitia uradi huu ili ujiepushe na njia nyingine ambazo njia hizo zitakwenda kukupatisha madhambi kwa sababu unajua kuna mwingine anaweza akwambia kwamba bwana, kinga mtu mpaka akuchanje, mwingine unakuja kukuta kinga, mwingine anakwenda kukupeleka sehemu hivi kadha wa kadha, lakini kinga nzuri ya la ilaha illa Allah, hiyo ndiyo kinga mujarrab. Allah ndiyo hakukinge mwenyewe kwa idhini yake na utukufu wake. Mkabidhi yeye Mwenyezi Mungu, atakukinga dhidi ya kila ubaya unaoujua na usioujua, wa dhahiri na wa sirri. Kwa hiyo tumia hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Maneno haya kila siku asubuhi kabla ya kutoka yasome mara 100, alafu kisha mkabidhi Mwenyezi Mungu majambo yako, nenda katika shughuli zako. Wallahi Allah atakuhifadhi, Allah atakuwekea hijabu dhidi ya mahasidi, dhidi ya wachawi, dhidi ya shirki za aina yoyote. Allah atakuhifadhi, hautoweza kudhurika na jambo lolote. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.